Assalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Lujwa Talent. Ni wakati na wasaa mwingine tunakutana katika kupashana habari mbalimbali za michezo. Kubwa ni katika upande wa magazeti hii leo Mei 9, ambapo jana kulikuwa kutakiwa kuchezwa mtanange kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo mtanange huo uliahirishwa kutokana na timu kupishana kuingia uwanjani na shirikisho kutoa matamko tofauti tofauti. Yani la kwanza ni kubadilisha ratiba ya mechi muda mfupi kabla ya mechi na hatimaye Yanga kuwahi kufika na kuondoka na mechi hiyo kuahirishwa. Lakini katika upande wa magazeti hii leo, gazeti la Mwanaspoti lenyewe habari kubwa kabisa linasema hivi: respect manake heshima. Respect manake heshima. Yanga yaivua nguo TFF, goma la kwama, mashabiki wadai chao, wapigwa mabomu, wadau wa soka watoa maoni yao hapo. Kanuni za ligi yameoneka hapo kifungu namba 15, sheria namba 15 kifungu cha 10 kinaelezea kwamba mabadiliko yatakiwa yafanyiwe kama ni masaa 24 kabla ya mechi. Habari picha tofauti tofauti hapa, mashabiki wa Yanga na gari lao wakitaka kuondoka. Alafu pia katika habari nyingine inaonyesha ni kwamba wachezaji wa Yanga pale wakipiga jaramba kabla ya mtanange huo ambapo walikuwa wakiingia na hatimaye wakaneno wakaanza kwa safari ya kuondoka. Wengine mashabiki mbalimbali hapa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika upande wa michezo. Big match Aston Villa Manchester United leo Jumapili saa 10 na saa 10:05 jioni uwanja wa Villa Park. Leo Jumapili Arsenal West Bromwich Albion uwanja Emirates. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Habari gazeti lingine ni Jamvi la Habari. Mechi Simba Yanga kizungumkuti. Mechi Simba Yanga kizungumkuti. Serikali yasitisha ukaguzi nyimbo za wasanii. Uwekezaji katika soka la Tanzania unawezekana. Hapo sasa, hapo habari picha inaonyesha mchezaji Mbwana Samatta. Habari kubwa zote ni hizo tu za mechi ya jana, mechi Simba Yanga kizungumkuti, Jamvi la Habari. Na achana na gazeti hilo, then nachukua gazeti lingine la michezo hii leo. Wanakwambia hivi, Habari Leo, Simba Yanga zogo, Simba Yanga zogo. Habari picha ni mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba hapo wakiwa uwanjani. Wanariadha wa taifa watamba Tulia Marathon, wanariadha wa taifa watamba Tulia Marathon. Namungo ina kazi na KMC, Namungo ina kazi na KMC. Habari nyingine, gazeti lingine ni Boban ageukia ukocha, Boban ageukia ukocha. Wolper apata mtoto Wema alia kubaki mwenyewe, Wema alia kubaki mwenyewe. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Wanariadha wa taifa watamba Tulia Marathon, Namungo ina kazi na KMC. Kama kuna gazeti yote umelipenda, gazeti hili pia ni kwa shilingi 500 tu, unaweza ukalipata, na Mwanaspoti na yenyewe ni 500 vile vile. Pia Jamvi la Habari na yenyewe ni kwa shilingi 500 vile vile. Na achana na gazeti hilo la Habari Leo katika upande wa michezo, naenda kushika gazeti lingine, gazeti la Mwananchi katika upande wa michezo. Hivi ni dabi ya hasara, ni dabi ya hasara. Wa habari picha hiyo ni habari moja tu, lakini habari picha inaonyesha hapa mashabiki wa Yanga. Hawa ni mashabiki wote karibia ni wa Yanga, wengine wakiondoka, wengine wakifika, wengine wakishangilia, wengine wakichukia, kila mtu na yake. Lakini wakaonyesha saa 11 kamili muda wa kwanza uliopangwa, lakini saa 1 kamili muda wa mabadiliko ambao mechi ilitakiwa ichezwe saa 1 hapo baadaye, lakini Yanga waliamua kung'oa nanga wakidai kwamba ratiba ilitakiwa itolewe masaa 24 kabla ya mtanange huo, yani kama sheria zinavyosema, lakini wao walivunja sheria ama walikiuka kanuni na vigezo. Kwa hiyo hilo ni gazeti la Mwananchi kwa shilingi 1000 tunaweza kutupatia kwa kupata habari zaidi. Kazi leo Mei 9 ukapata habari kamili zilizofika katika magazeti haya. Na mimi nasema hivi, hayo ndio magazeti ambayo yametufikia hii leo mezani hapa. Kama ndio mara kwa kwanza kukutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, like na comment ili uweze kupata new update za video zetu kila siku hapa hapa katika channel hii bomba kabisa.